Mstari wa 16. John 15 verse 16. Neno la Bwana linasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana abariki andiko. Unataka kusoma na mimi? Haya, tusome pamoja. Oh, mmeweka mzungu, ni sawa tu. Haya, 1 2 3 go. Hiyo uko tu na nguvu na uzima. Eh? Mama, you are powerful. Nataka nisikie hiyo sauti. Haya, 1 2 3, let's go.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa,
Ili muombalo lolote awapeni. Bwana abariki andiko. He is the one that initiated ministry. Na akasema kwamba ni Mungu Baba aliyemchagua, sio wale wanafunzi wake. And God has chosen the weak to discomfit the strong. Wale walio dhaifu ndio Bwana anachagua ili awaibishe wenye nguvu. Na Baba ametuchagua na akatuweka kando, akatutenga kwa ajili ya makusudi yake. Wewe uko hapa Lanet kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Haujakuja hapa kwa makusudi yako wewe mwenyewe. Haujakuja.